Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillahi alamin, amma ba'd. Ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kustaka sala na salam zimwendee nabiyana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi waktafa atharahu ila yaumiddin. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala amlipe ndugu yetu Sheikh Uthman kwa malipo yaliyokuwa makubwa, na ajalie hiki alichokifanya kiwe katika mema yake siku ya Kiyama. Ametukumbusha katika jambo adhim, jambo kubwa ambalo Waislamu wanatakiwa wawe macho ili wasiweze kurubuniwa na kuweza kuharibiwa amani yao, wakashindwa kuishi katika dunia hii ya Allah subhanahu wa ta'ala bil amni wassalama. Lakini hizi fujo ambazo zinazoendelea mitandaoni na zile ambazo zilizotokea, kwa sisi Waislamu tunapata funzo kubwa kwamba dini yetu ni dini ya haki, na alichokieleza Mtume sallallahu alaihi wasallam kina umuhimu mkubwa na thamani kubwa, kwa sababu ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alitunasihi bisam'i wat-ta'a ala wulati al-umur, kwamba tusikilize na tutii wale viongozi wetu ambao wanaotuongoza, kisha tukaona ya kuwa kukhalifu amri hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kumesababisha watu kumwaga damu, watu kufa. Hii ni dalili kubwa inaonyesha dini yetu ni nzuri sana. Kama watu wangeifuata dini hii ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa maelekezo na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, watu wasingeingia katika matatizo haya. Walakin ma'al asafi shadid, katika masikitiko makubwa kabisa ya kusikitika ni kuona baadhi ya Waislamu na wao pia wakitetea jambo la maandamano, lakini pia kumshambulia kiongozi wetu Mama Samia kwa maneno mabaya na maneno machafu. Na hili linaonyesha qillatul ilmi, uchache na uchanga wa ilmu waliokuwa nayo. Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alihofia kuwaasi na kwenda kinyume na watawala na viongozi ili kuweza kulinda damu, kuweza kulinda maisha ya watu, ili watu waweze kuishi kwa amani. Na mafundisho yapo katika Qur'ani, kisha mafundisho yapo katika Sunna. Lakini leo Muislamu anakuja anatetea wale ambao waliokhalifu amri ya kiongozi. Ndugu zangu katika imani, jambo hili ni la kushangaza kwa sababu watu wametoka wao wenyewe katika amri ya kiongozi. Baada ya kutoka katika amri ya kiongozi, wanataka wawe salama, wanataka wawe vizuri tu, wasisumbuliwe wala wasipigwe. Hili jambo ni jambo la kushangaza, kwa sababu hauwezi ukaenda kuharibu miundombinu ambazo zimewekwa kwa gharama kubwa, ukachome magari ya watu, vituo vya mafuta, kisha kiongozi akutazame tu, kisha kiongozi akichukua hatua ya kukuziwia wewe unayefanya hivyo, eti lawama zote wanataka wamtupie kiongozi. Kwa nini asitupiwe lawama huyu ambaye alianzisha hizi zaza, haya matatizo, hizi fujo, ndo akalaumiwa yeye, alafu tukamlaumu yule ambaye aliyechukua hatua baada ya kuudhiwa, baada ya kutaka kupokonywa madaraka yake? Kwa sisi Waislamu ambao tuna mwongozo, hatuwezi kuwa na elimu ndogo kiasi hicho kwamba tutetee upuuzi wanaoufanya hao wanaoandamana. Lakini pia hao wanaoandamana kuna kitu wanatuonyesha, dhaful uqul, udhaifu wa akili, kwa sababu kama wanaandamana eti wanataka kuikomboa nchi yetu, je, tumeafikiana wananchi wote au hii nchi ni ya baadhi ya watu ambao wao wanaweza kuandamana na nchi ikarudi katika mikono salama? Au sisi tuliwatuma kwamba wakaandamane kwa ajili yetu? Au sisi wengine tusioandamana hatumo katika hii nchi? Tuliafikiana? Hatukuafikiana kwamba watu wakaandamane. Na je, kama huyo unayemtaka wewe aingie katika madaraka, sisi wengine hatumtaki, ina maana akishakaa madarakani na sisi sasa tuandamane. Sasa itakuwa ni nchi ya wagonjwa, itakuwa ni nchi ya wagonjwa wa akili, kwamba kila anayeingia hatumtaki, kila anayeingia hatumtaki. Lakini vile vile kama umeanzisha ugomvi, kwa nini wewe ndio unakuwa kwanza kulia? Wewe ndio umeanzisha ugomvi, kwa nini uanze kulia? Umechoma vituo vya mafuta, umeharibu miundombinu za watu, umechoma maduka ya watu, wengine wameibia watu katika hao wanaoandamana. Alafu baadaye wanaanza kusema huyu mama ameua sana, huyu mama kafanya kadha, huyu mama kafanya kadha. Matukio yenu nyinyi mbona hamyataji au wala? Kwa hivyo ni juu yetu sisi Waislamu kutanabah, kuchukua mazingatio katika hili, ili tusiweze kuingia katika kundi la hawa ambao hawajitambui, kwa sababu sisi dini yetu ina mwongozo, basi tubaki kwenye mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Serikali ilituambia tusitoke na hatukutoka sisi Waislamu wenye kufuata maamrisho, na wala hatukudhurika. Sheria imesema tusitoke, wale waliotoka wamekufa, basi ni kwa sababu wao wametoka, wamekhalifu sheria, ibaki hivyo. Lakini si lawama kwa mama yetu, Mama Samia, kiongozi wetu. Wa bihadha alqadr nifunge muhadhara wa shekhe wetu ambao ulikuwa umebeba nasaha nyingi, hasa kuwanasihi watoto wadogo hao ambao wanaokua, kwa sababu hata kama unaweza ukasema hawaelewi, lakini walikuwepo kipindi cha majaa, kipindi cha njaa. Watu walikuwa wakienda katika vituo vya kutolea fedha, hauwezi kutoa fedha hata kama pesa unayo kwenye simu hautoi, mtandao hakuna. Kama pesa ilikuwa benki huwezi kutoa mpaka maandamano yaishe. Kwa hivyo hata kama ni watoto wadogo hawaelewi kinachoendelea, lakini wanaona hali halisi kwamba yalikuwepo maandamano, kuna watu walikuwa wanaleta fujo. Kwa hivyo hii wataibeba kama historia, na wale ambao tayari wameinukia watakuwa wanachukua haya maneno yetu tunayozungumza kama nasaha. Siku ikitokea hawawezi kuingia katika changamoto hizi. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaykum wa rahmatullah.